Natumai umepata kumuona mwanamke huyu, maana nimekwambia wanawake ndio tunakuwa katika kila siku tunapewa mitihani mizito, mitihani mikubwa, mawifi wanatusumbua, wakwe wakati mwingine wanatusumbua, jamii inatusumbua, yani wao wanatunyoshea vidole sisi. Lakini je, kwani wanaume wao wana nafasi gani katika swala la ugumba? Hebu ngoja Dr. Mwaka leo mwenyewe atujibu swala hili. Karibu sana, jifunze upate kujua wakati unanyoshewa wewe mwanamke kidole kwamba ugumba, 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 kwamba sio peke yako, labda na mwanamume anachangia. Likoje hili Dr. Mwaka? Karibu sana tupate kuwajuza.
Nari nari.
Kitu ananyoshewa kidole mwanamke. Toka tumeanza historia hizi, ikija hapa ni mwanamke mwanamke, hujawahi kusikia mwanamume analalamikiwa. Je, hakuna mwanamume mgumba?
Ugumba ni ile hali ya mtu kukaa kwenye ndoa au mahusiano, anashiriki vizuri na mwenza wake bila kinga yoyote, lakini asipate ujauzito, au kama ni mwanaume asitungishe ujauzito kwa kipindi kinachozidia mwaka mmoja. Huo ndo ugumba.
Okay.
Yes, na bahati nzuri au mbaya kwamba ugumba umechukuliwa vibaya kwa tafsiri. Watu wanafikiria labda ugumba ni kilema, kama mtu akiwa mgumba ndio mgumba. Ukweli hauko hivyo. Kutokuwa na uwezo wa kupata mimba kwa mwaka mmoja kutokuwa na sababu. Ile sababu ikiweza kutatuliwa, huyu mtu anaweza akapata mimba na anakuwa si mgumba tena. Na yule ambaye alishazaa hata watoto watatu, wanne, watano, ikifikia kipindi anatafuta mtoto wa sita na akakaa mwaka mzima hampati, naye pia ni mgumba. Akishughulikiwa akapata, ugumba umeisha. Kwa hiyo ugumba ni term tu, ni neno tu ambalo linawakilisha mtu ambaye yupo ndani ya mwaka mzima anatafuta mtoto hapati.
Kwa hiyo kumbe sio kwamba hakuna mwanamke mgumba moja kwa moja, ni kwamba tu amejitibia. Akienda kwenye tiba sahihi, ugumba inakuwa hamna.
Yes. Inaisha. Yes. Ugumba ni kitu cha temporary.
Kuna chama cha wagumba kabisa wanawake, unajua eh? Nataka niwatembelee na kama utakuwa na nafasi tukienda wote itapendeza zaidi, ili tukaongee nao, manake wao washaamini kwamba wao ni wagumba kabisa, washajikatia tamaa, labda kwa ajili ya watu, labda kwa ajili ya kitu kingine chochote au maneno, kwa sababu wengi nimewatembelea wanakashifiwa matusi, dharau, labda zinamfanya anatoka kabisa.
Naam. Nitajitahidi nipate nafasi. Naam. Ndo tayari walishajikatia tamaa. Anajivunja moyo kabisa. Mtu ambaye tunaweza kumuita mgumba kwa moja kwa moja ni mtu ambaye ameishi hadi kufikia kipindi cha kufikia siku zake za hedhi kukoma, yani menopause au koma hedhi, ambapo huwa inakuwa kati ya miaka 45 mpaka 55. Siku zikikoma na hakuwahi kupata mtoto, hapo anaweza kusema yeye kwamba alikuwa ni mgumba na hakuweza kufanikiwa. Lakini mwanamke yote ambaye bado anaweza kuwa anapata siku zake na hajapata mtoto, bado anaweza akatazamwa ikajulikana tatizo ni nini na likarekebishwa na akapata mtoto. Aidha ni kwa njia za kihospitali, yani clinical medicine, au ni kwa njia mbadala kama ambazo tunafanya sisi. Kwa hiyo nimwambie mwanamke ambaye leo hii upo kwenye ndoa au mahusiano, unaitwa mgumba huko mtaani, kwanza usichukie, kwa sababu ugumba sio tusi na wala sio kilema, ila ni kwamba kweli labda una zaidi ya miaka miwili hujapata mtoto, ya ni mgumba. Lakini kisa ukimpata ugumba unaisha. Na huyu anayekuona wewe mgumba naye akianza kutafuta akakaa miaka miwili hajapata, naye mgumba, akishughulikiwa akapata, ugumba unaisha.
Ugumba
Kwa hiyo ugumba sio kitu permanent, ni kitu ambacho kinakuja na kuondoka, kwa sababu ukiweza kushughulikiwa unapata mtoto wako na mambo yanaisha.
Kinasababishwa na nini? Ugumba unasababishwa na nini?
Sababu za kusababisha ugumba ni nyingi sana, dada Sakina, ni nyingi mno, haziwezi kuelezewa kwa mapana kwenye kipindi hiki. Lakini kwa haraka haraka niseme kwamba ugumba ni ile mwanamke kushindwa kupata ujauzito. Inaweza kuwa aidha kwa sababu homoni zake haziko balanced, anaweza asipate ujauzito. Anaweza kuwa na uvimbe mkubwa ndani ya kizazi, anaweza asipate ujauzito. Mirija yake ya uzazi ikiwa imeziba kabisa kabisa, anaweza asipate ujauzito. Na sababu zingine nyingi, lakini hizi ndio kuu. Lakini hizi zote kama homoni haziko sawa, akipata matibabu hospitalini au akapata virutubisho maalum Mwaka International vikaweka homoni zake sawa, anaweza kupata mtoto. Kama ana uvimbe mkubwa kwenye kizazi, akienda hospitali wakampasua wakaondoa, au akienda Mwaka International akapata virutubisho maalum kwa ajili ya kufanya uzazi ule uvimbe upungue hadi uishe, anapata.
Kikaondoka. Kumbe virutubisho vinafanya uvimbe uondoka bila kufanyiwa eh?
Yes, vipo kabisa, vipo. Ikiwa mirija yake ya uzazi imeziba, Anaweza kwenda hospitali wakafanya upasuaji au wakafanya upandikizaji. Lakini pia likishindikana hilo, akija Mwaka International, viko virutubisho, ziko masaji maalum kwa ajili ya kuzibua hii mirija ya uzazi, inaweza ikazibuka na akapata mtoto. Kwa hiyo nasema ugumba ni temporary, yani sio kitu cha kudumu. Inabidi tujue nini kimepelekea wewe kuwa mgumba, kishughulikiwe, halafu kinaisha.
Kuna dalili ambazo mwanamke anaweza akajisikia aidha kwa mwezi au kwa muda wote, ukajihisi kwamba huu ndio ugumba.
Yes, dalili zipo. Dalili ya kwanza ni kukaa muda mrefu zaidi ya mwaka hupati mtoto na unashiriki na mwenza wako vizuri. Hiyo ni dalili ya kwanza kabisa. Dalili nyingine ni kuwa na siku za hedhi zisizoeleweka, yani mvurugiko. Aidha mwezi huu unapata tarehe 8, mwezi ujao tarehe 27, mwezi huu unaofuata tarehe 5. Yani ukiona una irregular periods tayari ni moja ya dalili kwamba huenda ukawa na tatizo hili la ugumba. Ikiwa unapoteza ute, kuna ute unaitwa cervical mucus. Mwanamke kwenye siku zake za hatari huwa kuna ute fulani anatakiwa upate mzito hivi. Ukiwa ule haupo na haupati kabisa kila mwezi ni dalili nyingine. Ikiwa una maumivu makali sana ya mgongo, kiuno, wakati mwingine maumivu wakati wa siku zako makali kupita kipimo, zote hizo zinaweza kuwa ni dalili kwamba huenda una tatizo moja linaloweza kupelekea wewe kuwa mgumba. Lakini narejea tena, unaweza kutibiwa hospitalini, unaweza kupata virutubisho Mwaka International na huo ugumba ukaisha. Yes.
Kumbe mambo ni mengi.
Kuna wengi Sakina walikuja washaambiwa bwana wewe mgumba bwana wewe uzai tena, na wanakuja wanalia maskini. Namwambia hapana, futa machozi, sio mwisho wa maisha. Una miaka mingapi? 38. 35. Mbona bado? Na miaka 40. Naambia bado sana.
Kuna mtu aliniambia miaka 49 juzi, ukaniambia anaweza kama mambo yake yanaenda sawa.
Yes. Kama siku zake hazijasimama bado, bado nafasi ya kuweza kupata mtoto ipo.
Ina.
Kwa hiyo hiki chama cha wagumba, naomba nikwambie ni kwamba ni vizuri kujiorganize ili mpate muda wa kuwa mnajadiliana na kupashana habari nini mfanye, lakini naomba nikutieni moyo kwamba mnaweza wote kwa pamoja, wote, kila mmoja kwa wakati wake anaweza kushughulikiwa na akaweza kupata mtoto.
Fanye nini?
Tena si mtoto, watoto wengi walishakuja hapa wakiwa wagumba, walishavunjika moyo, walishafukuzwa kwenye ndoa zao, Mungu akawasaidia na leo wana watoto, sio mtoto mmoja.
Ndio. Kwani zinatakiwa mfumo kabisa, mwanamke anatakiwa ziweje?
No.
Kwa ufupi tu.
Mwanamke kwa kawaida anapaswa kuwa na mzunguko wa siku 28. Yaani akipata siku zake leo, azipate tena baada ya siku 28, azipate tena baada ya siku 28. Ikizidia kidogo huwa inafikia siku 30. Inakuwa sio sahihi sana lakini si mbaya sana. Ikipungua inakuwa siku 26. Sio sahihi sana lakini si mbaya sana.
Sio mbaya.
Inapozidi hapo ni tatizo. Yaani zikija mapema zaidi ya siku 26 ni tatizo. Zikija zaidi ya siku 30 ni tatizo. Kuna mwingine anazidisha miezi miwili mitatu hajaona. That is a problem. Yeah.
Au mwingine anapata kidogo kidogo. Kuna binti ana changamoto ya kupata kidogo kidogo. Yaani anaweza siku 15 akapata, ghafla 20 amepata.
Hilo nalo ni tatizo ambalo kitaalamu linaitwa metrorrhagia. Nalo pia ni tatizo ambalo ukichunguza kwa undani linahusiana na mambo yale yale ya homoni. Homoni au vichocheo vya mwili ni vitu muhimu sana na vinakuwa vinaharibiwa wakati mwingine hata na ulaji wetu, baadhi ya kemikali, mili ikiwa na sumu nyingi, mitindo mibovu ya maisha inaweza ikavuruga hizi vichocheo vya mwili au hormones. Hormones zikivurugika ni tatizo, na wanawake wengi wakienda hospitali wanaambiwa hormone hazija balance, hormone hazija balance. Ni kweli, kama hazija balance matatizo haya lazima yawepo. Zikibalance vizuri kila kitu kinakaa sawa.
Kwa hiyo ikiwa hivyo hauwezi kabisa kushika
Ni aghlabu unaweza kushika, lakini kwa kuhangaika sana.
kwa kuhangaika.
Ili uwe na uhakika wa kuweza kushika, lazima vichocheo vyako vya mwili viwe sawa sawa, yani homoni ziwe zimebalance, na njia ya kubalance kuna virutubisho maalum vinaweza kufanya hivyo. Kuna maelekezo utapewa kuhusu mazoezi, namna gani ya kula na kunywa ili vikae sawa vichocheo, uanze kuona siku zako zinakwenda katika utaratibu mzuri. Hapo sasa matumaini ya kuweza kushika ujauzito yanakuwepo, lakini inategemea pia na mwanamume, je, yuko vizuri?
Hapo sasa ndio ni swali linalokuja na ndio la mwisho kwako kwa sasa hivi. Kwa leo nataka kujua tuna vidole kwetu tu.
Naam. Naam.
Yaani nakumbuka wakati anakunyweshea cha kwake pia anakiacha.
Kinamwangalia yeye.
Hivi wanaume, hakuna wanaume wagomba? Maana ni kesi ni wanawake, wanawake, wanawake. Tunasemwa sisi tu. Hivi wao hawatusababishi sisi kwamba tusio mambo yetu ng'ari ng'ari?
Ni kweli. Unajua mwanamke anacheza role kubwa sana kwenye mambo ya uzazi. Ni kama vile shamba. Shamba linakuwa linabidi lipaliliwe, limwagiliziwe, mvua isiponyesha ni shida, lakini mwanamume ni kama vile mtu anayepanda mbegu tu. Ndio maana haonekanaji kama ana shida, lakini mwanamume anaweza akapanda mbegu bovu. Na akipanda mbegu bovu, lawama zinaenda kwa mwanamke, lakini kimsingi zinabidi au zilishaliwa na wadudu.
Au kashazichemsha afu ndo anapanda.
Kwa hiyo mwanamume naye ana mchango. Mwanamume anapaswa awe na mbegu bora zenye uwezo mzuri wa kutungisha mimba. Na hii inamaanisha wingi, kwanza ziwe na wingi unaotakiwa. Kiwango ni kati ya milioni 400 Mililita moja ya yale maji maji ya uzazi. Zikipungua sana zisipungue milioni 25. Lakini inabidi ziwe na uwezo wa kukimbia, kusafiri mwendo mrefu, na katika zote zinazoonekana kwenye maji maji yale ya baba ya uzazi inabidi angalau ziwe na asilimia 25 ziwe zinaweza kukimbia vizuri, sio chini ya hapo. Lakini hata ujazo wa yale maji maji yenyewe baba ya uzazi inabidi iwe ya kutosha. Kwa hiyo vyote hivi vinaweza kuonekana ikiwa baba atakwenda kufanyiwa vipimo hospitalini au ataona wataalam kama walioko Mwaka International wakafanya tathmini, wanaweza kujua. Kwa hiyo kama vitu hivi havijatimia kwa baba, aidha mbegu ni chache sana, majimaji ya uzazi ni kidogo sana, mbegu hazina uwezo wa kusafiri vizuri, anaweza akashindwa kutungisha ujauzito. Na kama ameshindwa kutungisha ujauzito, na yeye ni mgumba.
Mgumba.
Kwa hiyo ugumba uko pote, kuna ugumba wa kina mama na ugumba wa kina baba wote. Tena wewe mama ambaye unaitwa mgumba na wakwe zako labda na mawifi, usiwajibu vibaya, ila waambie hivi, mume wangu naye mgumba. Kama mkitaka tujue nani mgumba, tukapima hospitali ndio tutamjua.
Ndio.
Ila madhali mimi sipati mimba tu ndio mnilaumu mimi, hapana.
Na yeye
Mimi ni shamba, mbegu ikipandwa bora inaweza ikaota. Si ajabu mpandaji sasa ndio matatizo au hana mbegu zenyewe za kupanda.
hajapanda vibaya, akapanda nje. Maanake wanatushutumu sana wanawake, wanawake, wanawake. Nikasema Dr. Mwaka leo atujaze. Je, wanaume nao hawana ugumba? Kumbe na wanaume wana ugumba kama mambo yatakuwa sio mazuri. Mbegu unaipanda, unapanda kwenye shamba sawa sawa, wote wawili tuwe katika position ya kutokulaumiana.
Naam.
Tunaambiwa tunajaza vyoo, tunajaza vyoo. Mimi na kaka yako.
Wote mnajaza. Cha msingi oneni wataalam, mpate ushauri, mtazamwe kwenye vipimo au mfanyiwe tathmini maalum, ijulikane nani hasa ambaye ni chanzo.
Sio mimi tu.
Na lengo sio kujua mchawi nani.
Tatizo.
Lengo si ni kujenga.
Yes.
Ili mama ajulikane kumbe ni mama, okay. Kumbe ni baba, okay, tufanye hivi, twende.
Basi tibiwa au tunywe wote.
Na hata kuja ofisini kwangu huwa kuna viti viwili. Na huwa sipendi zaidi kuruhusu aje mke peke yake. Na mwambie na mume wako aje, tukae wote tujadiliane.
Wote wawili.
Lengo ni nyie mfanikiwe. Kwa hiyo kama mume hapa, mke hapa, tujadiliane, tufanye tathmini, tujue hapa, tusaidie hapa na hapa. Na kuna wakati mwingine Sakina, wanakuja watu ambapo inabidi wote wapewe virutubisho. Yaani unaona sasa kwa mume kuna kaupungufu, kwa mke kuna kaupungufu.
Kwa mke kuna kapungufu.
Wakipewa virutubisho wote kwa pamoja, ndani ya mwezi mmoja tuna nusu, vitu vimekubali.
Mambo yanakuwa Na hata yule alisema hivyo hivyo wa Mabibo kaka moja, itakuja hiyo historia, nimejidai tu kuleta hapa umbea mapema mapema.
Naam.
Alisema hayo hayo, alisema mliwapa wote na wote wawili kumbe walikuwa wana matatizo.
Aha, okay. Kuna shida sehemu.
Kwa hiyo fanya hivyo sasa hivi, usimlaumu mkeo. Kuna wengine mnawapiga kama ngoma. Hapana, hatuko kwenye huko, tumehama muda tu. Njoo wote tujitibie wote ili mambo yetu yawe mazuri. Wiki ijayo tena Dr. Mwaka nitakuwa naye, ataongelea kuhusiana na mirija. Tunasema tu mirija inaziba mirija, kwani mirija hii ina nini, inakuwaje? Tutalijua wiki ijayo.
Nari nari.